Kila neno ambalo umetamkiwa kinyume chako. Kuna watu, unajua, nisomee kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 9 na ule mstari wa 6. No, Yeremia 1:5. Yeremia 1:5.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Nasemaje?
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Sikia maneno haya, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo, maana yake kabla haujawa mimba, Mungu alifanya nini?
Alinijua.
Ehe, alikujuaje?
Na kabla hujatoka tumboni.
Na kabla haujatoka, maana yake sasa tayari mimba iko ndani ya tumbo. Anafanyaje Mungu?
Nalikutakasa.
Akakutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Na baada ya kuzaliwa duniani, saa unazaliwa, Mungu alikuthibitisha kwamba umezaliwa uwe nabii wa mataifa duniani.
Oh yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Ehe.
Ndipo niliposema.
Ndipo niliposema.
Ah, Bwana Mungu.
Ah, Bwana Mungu.
Tazama.
Tazama.
Siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Hii nini inamaanisha? Nini nataka nikufundishe?
Yes sir.
Kuna watu mlitamkiwa maneno saa unazaliwa.
Ndio.
Yule aliyekupokea wakati unazaliwa, wakati hujajitambua, alitamka kitu gani?
Oh yes. Oh yes. Ndio.
Naongea na watu.
Oh yes.
Kuna watu wakati mnazaliwa, aliyekupokea akasema huyu ni shangazi kabisa.
Ndio. Ehe.
Huyu ni mama mkubwa kabisa.
Ndio. Oh yes.
Huyu ni fulani kabisa.
Ndio.
Ukapokea maneno ambayo yanambeba mtu.
Ndio.
Kama ulipokea neno linambeba mtu, maana yake tabia za yule mtu zilianza kupandwa ndani yako kabla haujajitambua wewe.
Oh yes. Yes, sir. Oh yes. Ndio, power.
Lakini ukumbuke kuna agano la Mungu. Anasema nalikujua kabla hujawa kwenye tumbo la mama yako.
Yes.
Na anasema nalikutakasa kabla haujazaliwa.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna kitu Mungu alikuwekea kabla hujazaliwa. Lakini hakionekani kwa sababu saa umezaliwa ukapokelewa na maneno yasiyofaa.
Yes. Oh yes.
Ukapokelewa na vitu visivyofaa.
Kweli.
Hello.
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 Mungu anamthibitisha Yesu kabla hajazaliwa. Anasema tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mtoto.
Ndio. Oh, yes.
Mtoto mwanaume.
Ndio.
Na huyo mtoto ataitwa Yesu.
Oho. Ndio.
Yeye mshauri wa ajabu.
Oh, yes.
Yeye baba wa milele.
Ndio.
Yeye Mungu mwenye nguvu.
Oh, yes.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Na haya maneno hata wewe wakati unazaliwa, kabla haujazaliwa, hii neema ilishawekwa ndani yako.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Kwamba utakuja kuwa nani.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Na ndio maana Yeremia 1:5 anasema nalikujua kabla, nalikutakasa kabla, lakini pia nilikuweka uwe nabii wa mataifa.
Oh yes. Oh yes.
Kuna watu watapata majibu kutoka kwako.
Ndio.
Kuna watu watabarikiwa kutoka kwako.
Oh yes.
Kuna watu watabarikiwa kwenye uzao wako.
Amen.
Kuna watu watafanikiwa kupitia wewe.
Amina.
Sema amina tena nielewe.
Amen.
Hello.
Hello.
Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Wakati unazaliwa kuna maneno watu waliyatamka. Wakati unapokelewa. Naongea na watu.
Oh yes.
Na hii nataka mjifunze wana wa Mungu. Hata unapoona wewe ni bibi, wewe ni babu, wewe ni shangazi, wewe ni mamkubwa, au wewe ni mama umezaa mtoto.
Yes. Ndio.
Jambo la kwanza baada ya kumpokea yule mtoto, usianze kulia.
Yes.
Baada ya kumpokea yule mtoto, lazima uanze kumtamkia maneno ya baraka.
Ndio. Yes. Amen. Hallelujah.
Naongea na watu hapa. Anza kumtamkia vitu vizuri. Anza kumtamkia. Anza kumtamkia. Na ndio maana unaona hata mimi nikikuombea Siwezi kukutamkia magonjwa ya kukute.
Kweli.
Ninakutamkia vitu vyema.
Oh yes.
Ninakutamkia vitu vikubwa.
Oh yes.
Maana mimi ni baba yako wa kiroho.
Ndio.
Ninakupandia mafanikio.
Oh yes.
Hata kama kuna watu walikupandia vitu vibaya, mimi ninakupandia vitu vyema.
Yes sir.
Mimi ninakupandia kuinuka.
Amen.
Mimi ninakupandia kufanikiwa.
Amina. Oh yes.
Mimi ninakupandia kupona.
Oh yes.
Mimi ninakupandia kumwamini Mungu. Sema amina tena.
Amen. Amina.
Wengine mmezaliwa mnapata akili madawa ya waganga wa kienyeji yako sebreni.
Thank you Jesus. Kweli.
Kwa umekuwa katika imani ya kuamini madawa na huna imani ya kumwamini Mungu.
Mm. Oh yes.
Umekuwa umezaliwa unatumwa kuchimba mizizi fulani shambani.
Mm.
Umekuwa maisha ya kuchimba mizizi. Bibi umemkuta mchawi mkubwa kabisa. Babu ndio usiseme.
Mm.
Uchawi hawanunui, wanapika wenyewe. Unaishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu.
Oh yes.
Kwa unapokuja hapa, kazi yangu ni kukuosha kwa kukutabiria mambo yaliyo mema, mambo ya mafanikio, mambo ya baraka, mambo ya uponyaji, mambo ya kukuondolea mizimu ya ukoo wenu,
Amen. Oh yes. Yes. Amen. Oh yes. Ndio. Oh yes. Amina. Power.
kufuta kila neno ulilowahi kutamkiwa kabla ya kuzaliwa au baada ya kuzaliwa.
Mm.
Sema amen. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Hata mimi kwenye maisha yangu niliwahi kupitia magumu sana. Niliwahi kupitia magonjwa mengi.
Mm.
Lakini baadaye ndo nikaja kujua kwa nini nilipita kule. Kwa sababu mama yangu alipitia mateso fulani.
Yes.
Alipitia hali fulani ya kukataliwa.
Ndio.
Nikapewa jina baya la kijijini. Baya kweli kweli.
Mm.
Yaani jina ambalo linabeba mashida yote ya mama aliyoyapitia yale wakati wa ujauzito, yote yamebebwa, yamejazwa kwenye hilo jina. Alafu nikapewa mimi pa.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilipitia haya na haya na haya na haya na yale na vile na kule. Kwa huyu mtoto tunampa jina hili matatizo, tunampa jina hili shida, tunampa jina hili masumbuko.
Mm. Mm.
Naongea na watu hapa. Kwa umetoka huko ulikotoka duniani pa masumbuko. Hello?
Hello.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Unatoka huko umezaliwa duniani pa unaitwa mlekwa.
Hey.
Mlekwa maana yake unaelewa? Eh? Kuna watu wanaelewa humu. Kuna watu mnaelewa. Eh?
Aliyeachwa.
Maana yake aliyeachwa.
Ndio.
Aliye
Achwa.
Sasa leo watu wakikutenga unasema jamani wananitenga kwa nini? Ah, wewe uliyeachwa. Hamna atakayekubaliana kukaa na wewe.
Mm.
Umeolewa wiki 2, 3, 4, mume akikutazama anasema mbona una sura ya bibi?
Amen.
Nimekosea kuoa hapa. Huyo unaachwa. Kazi yako wewe ni kuini, kuauti, kuini, out, ini. Unaolewa, unaachwa, unaolewa, unaachwa, unaolewa, unaachwa. Unatafuta mchawi. Ah, uchawi ulianza mwanzo wakati unazaliwa, kwa sababu baba yako alimuacha mama yako na ukoo wao ukasema hatuitambui hiyo mimba wala hatumtambui huyo mtoto.
Yes. Yes.
Mama alipokuzana mauchungu, mama alipokuzana maumivu, akasema wewe ni mlekwa.
Ndio. Oh yes. Mm.
Utamwambia kitu gani? Wewe ni mlekwa aliyeachwa.
Mm.
Mimba inasemwa, hey, jamani lione ile mama na limimba likubwa. Hey, hey, mtoto anazaliwa. Haya, semeni. We ni nani?
Semeni.
Kwa ukisemwa usishangae. Ukiona watu wanakung'ata usishangae. Wewe ni nani?
Semeni. Mm.
Nyi semeni, mimi sijali wala nini.
Na mama naye akasema mniseme msiniseme, mtoto wangu atazaliwa. Alipozaliwa akasema mmenisema na mtoto amezaliwa, na mtoto semeni.
Semeni. Du. Wewe.
Semeni ni maisha anayokuja kukutana nayo duniani. Lakini wakati akiwa kule, Biblia inasema Bwana alimjua kabla hajazaliwa kwamba atazaliwa, na atakapozaliwa atakuwa nabii wa mataifa, atakuwa msomi mkubwa, atakuwa mfanyabiashara mkubwa, atakuwa anayependwa na watu, atakuwa na kibali na watu.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Lakini maisha ya duniani yakabadilisha mwelekeo.
Ehe. Oh yes.
Mungu akurudisha kwenye thamani yako ya kwanza kabla hujazaliwa, ya kwanza kabla hujazaliwa, ya kwanza kabla hujazaliwa.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Ile neema ukiwa kwa Baba ndio nataka ionekane ndani.
Ndio. Amen. I receive.
Hello.
Hello.
Majina mabaya hayo. Na wewe mwanangu unakuwa kabisa na hilo jina. Yaani ukilipima unaona kabisa hili jina si la kwangu. Badilisha, likatae kama Yabesi. Yabesi akasema hamna, sikubali. Hamna, nabadilisha. Wewe, kwa sababu mama alitelekezwa, aliachwa, ndio maana alikuwa kwa huzuni, na mimi niwe wa huzuni. Hamna, nafuta hiyo huzuni.
Oh yes.
Na wewe futa maneno uliyotamkiwa.
Amina.
Futa kila roho iliyotamkwa.
I receive.
Futa kila maneno yaliyotamkwa.
Nafuta.
Sema ninayafuta.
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 Maneno mabaya yaliyobeba historia ya maisha yangu.
Maneno mabaya yaliyobeba historia ya maisha yangu.
Ninayafuta.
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 Nayafuta.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Powerful.
Yeremia 29:11. 29:11 Yeremia.
Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana,
asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya.
Ni mawazo ya amani. Mungu anatuwazia mawazo ya amani, ila kuna mawazo mabaya tulipandikiziwa, wala si Mungu.
Ndio.
Wala si Mungu. Na nikwambie ukweli, Mungu hapendi wewe uwe choka baya.
Kweli.
Yaani usijifariji. Oh, mbona Lazaro alikuwa masikini akaenda mbinguni, ukafikiri Mungu anaufagilia umaskini. Nisikilize, Mungu haufagilii umaskini.
Ndio.
Yaani kama una akili, oh, Lazaro alikuwa maskini, akaenda kwenye kifua cha Ibrahim. Kifua cha Ibrahim kishajaa na hakuna maskini mwingine anayetakiwa.
Oh yes.
Na ndio
Power.
Kwenye sikiliza, unajua hata Mungu ni mbabe kwenye eneo la utajiri. Unanielewa vizuri?
Yes.
Kuna mahali Mungu alisema magari ni mali yao.
Hapana.
Kuna mahali alisema majumba nayo ni mali yangu. Sikiliza, mahali fulani anasema hivi, fedha na dhahabu.
Ndio. Ni mali yangu.
Subiri, fedha na ni nini?
dhahabu Mali ya Bwana.
Mungu amekuwa mbabe kwenye hilo eneo. Utapiga kote lakini kwenye eneo hilo hautanifilisi.
Oh yes.
Ni mali yangu mimi.
Ndio.
Utajiri na heshima na wingi wa siku ni mali yangu.
Oh yes.
Utajiri na heshima na wingi wa siku ni mali yangu.
Yes.
Wewe
Power.
usijifariji. Oh, kwanza matajiri hawalali vizuri, mimi nalala vizuri tu. Mungu ni hapa hapa inatosha. Hamna cha hapa hapa inatosha. Haipo.
Sema baba.
Mungu anatuwazia yaliyo Mungu anatuwazia mafanikio.
mema. Oh yes.
Mungu anatuwazia baraka.
Oh yes.
Mungu anatuwazia mema.
Ndio. Power.
Ongea na watu hapa.
Amen.
Hey, kuna mtu mmoja, mimi kwa kweli Mungu ninakushukuru, hata nisipokula najua majumba na dhahabu nitayakuta mbinguni. Aliyekwambia mbinguni utakuta nyumba ya vyumba 6 nani? Una laana nini?
Sema baba.
Una wazimu kabisa. Aliyekujengea mbinguni nani?
Maandiko. Leo nikupe siri.
Niambie baba.
Nyumba ya mbinguni haijengwi na Yesu.
Yes sir. Ehe.
Inajengwa na wewe.
Amen.
Inajengwa na wewe.
Amina.
Narudia tena, inajengwa na wewe.
Teach side.
Makao yako mbinguni unayaandaa wewe ukiwa hapa.
Oh yes. Perpetuate daddy.
Oh, mimi hapa hata nikilala kwenye jumba la matope Mungu ananijua. Mbinguni kuna magorofa. Nitaenda kulala kwenye gorofa tena, nitaenda kukaa kule juu.
Ehe.
Jipangie hivyo hivyo. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema jiwekeeni hazina wapi?
Mbinguni.
Jiwekee hazina wapi?
Mbinguni.
Hazina yako ndio inajenga makao
mbinguni.
Hazina yako itakapokuwepo ndipo na wewe utakapo
kuwepo. Power, power, power.
Kwa lazima uwe na fedha hapa duniani.
Oh yes.
Ili uweze kumtolea Bwana.
Oh yes.
Unavyomtolea Bwana unawekeza kwa Mungu.
Ehe.
Ili kesho ukienda unakuta kuna account inasoma.
Powerful. Makofi yako yako wapi?
Sio kaa kishamba. Toi sadaka, toi fungu la kumi, stoi nini, stoi nini. Ehe. Mimi jina nilishapewa matatizo, hilo ni jina la duniani. Biblia inasema Bwana atatupa mili mipya.
Ehe.
Tutavaa mwili mpya.
Ehe.
Huu kimbaumbau utapotea.
Ndio.
Utakuja mwili bonge.
Ehe.
Kana mawazo finyu. Kuwa mbinguni ukienda siku ya kupewa mwili mpya utapewa mwili
bonge.
Ndio akili yako inavyokutuma. Jifunze hapa uelewe. Jitabirie mambo mema.
Amen.
Tengeneza maisha yako hapa.
Amen.
Mungu anawachukia watu maskini.
Kweli.
Mungu hapendi umasikini.
Kweli.
Hello.
Hello.
Unanielewa?
Amen.
Kwa na wewe uchukie.
Amen.
Kuna watu hamwezi hata kuomba vizuri kwa sababu hamna hela. Mnalalamika. Maombi ya mwenye hela na maombi asiye na hela hayafanani. Kwani ni uongo?
Kweli.
Ukiwa una hela mlalamikaji, ukiwa na hela unaomba. Ukiwa una hela lazima ulalamike. Yaani utalalamika tu. Unataka utaki utalalamika. Kwani Mungu mimi unioni? Anabarikiwa wengine mimi sibarikiwi. Ila najua Bwana umesema unafanya kila jambo na wakati wake. Wewe. Mbona umeanza kulalamika unioni? Mungu hakuoni wewe. Kati ya waliopewa pumzi na wewe Kati ya waliopewa afya na wewe Unasemaje Mungu hakuoni?
nimo. nimo.
Kuna watu walilala hawajaamka. Kwa nini umeamka? Ni neema ya Mungu.
Oh yes.
Maana Mungu anakuona.
Amen.
Mungu anatambua thamani yako.
Oh yes.
Mungu anataka bado uendelee kuwepo.
Oh yes.
Hello.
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 Mungu akusaidie sana.
Amen.
Uyaelewe maneno haya.
Amina.
Endelea kusoma pale.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana.
Asema Bwana.
Ni mawazo ya amani wala si mabaya.
Mawazo ya amani wala si mabaya.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Nanyi mtaniita.
Nanyi mtaniita.
Mtakwenda na kuniomba.
Mtakwenda na kuniomba.
Nami nitawasikiliza.
Na yeye atafanya nini?
Atasikiliza.
Atafanya nini? Ehe.
Nanyi mtanitafuta na kuniona.
Mtamtafuta na yeye atafanya nini?
Taonekana.
Maana yake kama hauna kitu, nenda mbele za
Mungu.
Mtafute. Naye anasema na wewe ukimtafuta Utamuona.
nitamuona. Yes.
Shida yako wewe leo kwa Mungu, kesho si unapajua unapoenda au pajui?
Yes.
Leo kanisani, kesho kwa waganga.
Maana hata Mungu amesema, jisaidie.
Jisaidie na atakusaidia.
Alikwambia wewe. Hayo maneno huyo Mungu wako ndiye aliyekwambia. Na aliyetunga neno hili alitaka watu wote wewe washirikina.
Kweli.
Na wewe ukitembea na hili neno na wewe ni
mshirikina.
Ajipigie makofi. Hello.
Hello.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Soma pale.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza, mtanitafuta na mtaniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu bila kuchanganya mambo.
wote, Oh yes.
Bila kujifanya mjuaji. Shida kuna watu ni wajuaji. Hata ukimwambia mwanangu, haya sasa hivi sasa tunaomba rehema, tunaomba toba. Baba, ninaomba toba, unisamee, lakini baba angalia mguu wangu hapa una kichomi. Yeye dakika mbili ashahama kwenye maombi mengi, ashaingia sehemu
nyingine.
Lakini mbona wengine wakiombewa mara moja tu wanapona? Mi baba ashaniombea mara sita. Mungu eti, au mimi nimetenda dhambi Mungu eti, basi unisamee Mungu eti. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Kabla haujazaliwa Mungu alikujua.
Yes.
Na Mungu alikubariki na kuachilia neema yote kwenye maisha yako.
Amen.
Kibaya ni pale tulikozaliwa. Naongea na watu.
Oh yes.
Kuna watu mlizaliwa mkapokelewa na mikono ya waganga wa kienyeji.
Kweli.
Kuna watu mlizaliwa tu siku ya kwanza mkavishwa vitu shingoni.
Kweli.
Mkavishwa vitu kiunoni.
Ndio.
Vikafunika ule utukufu na heshima ambayo Mungu alikupa.
Kweli.
Na hiyo hali umekaa nayo mpaka umeanza kujitambua.
Kabisa.
Na hata ulipojitambua ukaaminishwa kwamba uganga na ushirikina ndio kinga na wala si Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo una muda mrefu umetembea kwenye hali ya mateso na kukandamizwa.
Ndio.
Hapa panahitaji mtu kujitoa yeye binafsi.
Amen.
Kuikataa madhabahu alikozaliwa.
Oh yes.
Na kuitengeneza madhabahu ya Mungu ndani yake yeye mwenyewe.
Amen.
Hello.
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 Na huwa nawaambia kila siku.
Yes sir.
Mwili huo ni wa familia yenu.
Ndio.
Mwili huo ni wa ukoo wenu.
Oh yes. Kweli.
Lakini roho yako ni mali ya Mungu.
Oh yes.
Kwa tunapofika kwenye kutengeneza mambo ya rohoni, haya hayahitaji ushauri wa bibi wala hayahitaji ushauri wa baba.
Ndio. Kweli.
Ukiona jina nililolibeba limebeba mateso, anza kulikataa wewe mwenyewe.
Yes, sir. Ndio. Amen. Power.
Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata Naongea na watu hapa.
wokovu. Oh yes.
Kwa moyoni ukishaona kwamba hiki kitu kina msuguano. Ukisoma habari za Yabes, Biblia inasema Yabes akamlingana Mungu. Maana yake akamtafuta Mungu. Alimtafuta Mungu kwa sababu zipi? Ya yale anayoyapitia.
Yes.
Akaona, kwa nini Mungu napitia hapa? Lazima nikutafute Mungu. Mungu unipe majibu juu ya haya ninayoyapitia.
Ndiyo.
Na wewe ulipomwomba Mungu, Mungu akakwambia hili jina limebeba vitu vibaya. Hili jina limebeba vitu vibaya. Sikiliza, Yesu anatabiriwa lile jina ndio lililobeba mamlaka yote.
Oh, yes.
Na kuna jina ukipewa linabeba mizimu ya kwenu yote.
Kweli kabisa. Nifungue baba.
Kuna jina ukitwishwa ndio limebeba mizimu ya ukoo yote. Utahangaika unavyoweza, wanasema huyu ni wa kwetu. Kwa nini ni wa kwetu? Jina alilo nalo linatuwakilisha sisi.
Kweli. Yes.
Linatubeba sisi.
Ndio.
Hasa wale mnaopewa majina yale ya Kiruga. Si mnayo? Kwani hamyajui?
Yapo.
Si mnayo? Mamangu pale, hujapewa jina la nyumbani wewe? Linaitwa nani?
Hivyo hivyo kwa Kilugha ndio. Umesikia hilo jina? Yaani Kitu cha kukumbukwa daima. Kwa lipi sasa? Yaani kitu kinachokumbukwa kwa lipi? Unaona siri iliyoko hapo nyuma eh? Sasa ungeuliza, mmenipa hili jina, maana yake ni kitu cha kukumbukwa. Haya, mimi hapa nitakumbukwa Mama, ushawahi kuwa waziri?
kwa kipi?
Una mtoto hata alishawahi kuwa hata diwani? Una injinia mmoja amenyooka sana, mmoja. Hiyo ni alama yako ya kukumbukwa sasa. Sema amen.
Amen.
Kuna mama mwingine nimemuona hapa, sijui amekimbilia wapi. Yuko wapi bwana? Yule pale kavaa kilemba, yuko nyuma yako. Na nafikiri wote ni wa mkoa mmoja. Nyuma yake yule cha rangi ya mi rangi zimenichanga. Anageuka nyuma. Una jina la nyumbani mama? Unalo? Linaitwa nani? Maana yake? Linaitwa nani jina lako?
Bona bana. Sio zuri. Sio zuri. Mimi nafsi yangu hata mimi mwenyewe silipendi.
Sema amina tena. Sema amen. Kila mtu ni maombi yangu kwa Mungu.
Yes, sir.
Kama kuna jina lolote lenye maagano uliwahi kupewa, hilo jina likafutike kwenye maisha yako.
ndiyo baba, Amen. Asante Yesu.
Mama yangu pale nyuma anajua ana jina baya mpaka anacheka. Mama, una jina zuri? Yule, una jina zuri eh?
Naitwa Kemilembe.
Kemilembe.
Ndio.
Maana yake hapo sasa. Tukiulizana majina humu, tutawakuta mpaka wakina Simsekwa wako humu ndani. Mungu atusaidie sana. Sema amina kubwa tena. Isaya 9:6 tumalize hapo.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Jina hilo linabeba uweza wa kifalme ndani yake.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Sifa lililoko ndani ya hilo jina, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Utawala wake hautakuwa mwisho Ona sasa.
na mwisho kamwe.
Unafikiri mtoto kama huyu anapozaliwa na hili jina, kuna madhabahu ya kwao itakayomgusa?
Hapana.
Haipo, haijalishi.
Ndio.
Yesu anazaliwa kwenye mazingira mabovu. Lakini alichokibeba kina heshima kuliko mazingira aliyozaliwa.
Oh yes.
Nataka ujifunze hapa. Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, mahali pachafu. Na mzee Yusufu hakuwa mtu tajiri. Alikuwa ni fundi seremala.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Lakini angalia kitu alichokibeba Yesu. Anaitwa mshauri wa ajabu.
Oh yes.
Mungu mwenye nguvu.
Ndio.
Alafu jambo lingine anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani
mwake. Haleluya.
Kuna mtu anaweza akakushangaa umezaa mtoto alafu unamwambia wewe utakuwa waziri, utakuwa makamu wa rais, utakuwa rais, utakuwa mbunge, utakuwa nani.
Yes. Ndio.
Watu wanashangaa, wewe.
Mbona unajidanganya? Haujidanganyi.
Ndiyo.
Kile kile upandacho ndicho utakachovuna.
Powerful. Teach side daddy.
Anza kujitabiria wewe mwenyewe, anza kuyatabiria maisha yako. Nimekufundisha wiki iliyopita, Biblia ikasema mwanadamu tabiri. Maanake jukumu la kujitabiria unalo. Jitabirie wewe mwenyewe mambo mazuri.
Yes.
Hata kama watu wanakuona hauna hela, jitabirie kuwa wewe ni tajiri.
Oh, yes.
Jitabirie kuwa wewe ni mtu mkubwa.
Ndio.
Jitabirie.
Amen.
Mwingine unakaa hapo unasema, baba mbona unitabirii? Nitabirie basi. Kabla ya mimi kukutabiria, anza kujitabiria wewe.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.